Ya fainali kwenda kucheza na Azam Sports, Azam kombe la shirikisho. Unadhani kwako ushindi huu wa leo inaweza kuwapa nafasi ya kwenda kuchukua kombe la msimu huu, kombe la shirikisho?
Hawezi wakapata nafasi hata siku moja, kwa sababu sisi tuko vizuri, au sio? Na mechi ya leo tulikuwa tumeipania, ila wametusumbua sana kipindi cha kwanza, mpaka kocha akafanya mahesabu mengine, na kocha anakuaga akifanya mahesabu anakuaga akosei, yaani akifanya mahesabu yanaenda kwa uhakika, au sio? Mimi siwezi kuongea mengi sana kwa sababu yote kakaangu pale ameyaongelea, ila mimi namshukuru tu kocha Nabi, aendelee hivi hivi, Mungu atamsaidia sana. Na timu yote ya Yanga Mungu apate kuibariki na aitangulie makombe yote mawili, tufanyeje? Tuchukue nje na ndani.
Uwezo upo?
Upo na uhakika mimi ninao.
Kikosi hiki hiki
Hiki hiki chetu cha Yanga nakiamini sana.
Wanasema kwamba michezo yenu kama vile mnabebwa na marefari.
Hatuwezi kubeba hata siku moja. Wewe angalia mpira tu unavyoenda. Kwanza sisi hatutumii nguvu. Tunatumia akili yetu afu na mpira, yani tunatumia mpira na akili yetu kwa uwezo mkubwa sana. Au sio? Kwa hiyo pasi zipo. Tukimwona pale Aziz Ki yupo, Mudathir, Musonda, yani Mayele ndio usiseme sasa. Huyo kwanza ndio usiseme sasa. Yani huyo ndio kila kitu. Si umemwona? Yaani Mayele mimi nampenda sana, yani nampenda sana sana sana. Kwanza nilivyofika, kwa sababu mimi nimekuja kipindi cha kwanza mwishoni. Kwa hiyo kilivyokuwa kinamalizika kipindi cha pili nikaulizia, jamani, vipi huko? Nini?
Mayele bado?
Mayele bado vipi? Hayupo. Yeah, nilichoka. Wakasema oh, hata kwenye mahesabu hayupo. Nikasema jamani, msiseme hivi. Nilivyosikia tu anamweka Mayele. Yeah. Yani nilifurahi sana. Yani nitamani yani ningekuwepo karibu. Leo ningempa vitamu.
Ungempa?
Vitamu.
Unadhani kwa nini unampenda Mayele? Kuna kitu gani ambacho labda anakuvutia Mayele?
Yani mimi yani sijui nisemeje. Yani ananivutia yani kwa kila kitu yani. Ananivutia yani kwa mtazamo wake, kuongea kwake, uchezaji wake, mavazi yake, yani mimi kila kitu.
Unamwambia nini Mayele?
Yani mimi nampenda sana, I love you tu Mayele. Kuliko chochote hapa duniani.
Hujaolewa?
Mimi sina mume aje.
Mayele. Mayele unamwambia aje?
Aje hata leo.
Zungumza na Mayele hapa. Mwambie Mayele.
Mpigie simu Mayele.
Anakutazama, mwambie.
Ananitazama. Mayele, mimi nakupenda sana, I love you. Kama inawezekana unaweza kanitafuta tukaonana bure tu, sio hata gharama. Tena chumbani kwangu.
Bure.
Bure tu, tena chumbani kwangu, tena kila kitu namkaribisha mimi.
Mayele akose nini? Niko na shabiki. 90 zimetamatika uwanja wa Liti Stadium mkoani Singida, Young African akiweza kupata ushindi wa goli moja, goli la Fiston Kalala Mayele Terminator dakika ya 77 anajumuishwa kuingia katika mchezo huo ambao ni nusu fainali ya pili baada ya nusu fainali ya kwanza katika uwanja wa Nangwanda sijaona pale mkoani Mtwara baada ya Azam kumfunga Wekundu Msimbazi magoli 2-1. Leo ni zamu ya Singida Big Bullet dhidi ya Dar es Salaam Young African. Hapa niko na shabiki wa Dar es Salaam Young African, tunazungumza kile ambacho yeye alichokitazama na nini ambacho kile ambacho yeye alichokiona. Ndugu, habari za uzima?
Da, sijambo, vipi hali?
Kwa jina unaitwa nani na anayekutazama anahitaji kukufahamu?
Naitwa Muhibu Omari. Ni mkazi wa Dar es Salaam.
Mchezo wewe kwako binafsi uliuona mchezo wa aina gani dakika 45 za kipindi cha kwanza?
Kipindi cha kwanza tuliona mchezo mgumu kwa kiasi chake. Lakini kutokana na mwalimu Nabi tunamwamini. Tumeona kwetu mchezo mwepesi kutokana na tunajua ushindi ni wa kwetu kwa sababu Yanga ni timu kubwa.
Leo mfumo alioingia nao Nabi nyuma huku akamwanzisha Mamadou Doumbia na mchezo wake huu wa pili sasa. Unadhani kuanza kwa Mamadou Doumbia ni kwako wewe binafsi uliuona Mamadou Doumbia ni ameufanya mchezo kuwa leo kuwa bora zaidi kwa upande wake?
Yani kila mchezo ambao yani Nabi anaowapanga ana uhakika nao kutokana na nawaamini. Sababu Nabi anausoma mchezo, anajua mchezaji gani aanze na mchezaji gani amalize. Kwa kaanza nao, waloanza wakaingia, waloingia na tumepata ushindi.
Wewe kwako ulitegemea mchezo huu wa leo kuwa mgumu kiasi hiki?
Mimi kwa sijategemea, lakini sasa mpira utabiriki. Sometime unaweza ukawa mgumu, sometime unakuwa mlaini. Kutokana na mpira jinsi ulivyo, ndio hivyo, yani ule ni mchezo.
Dakika ya 77 Terminator Fiston Kalala Mayele amejumuishwa katika mchezo huu wa leo. Unaiona sabu ya Profesa Nabi anajidhihirisha sasa kuwa kocha ambaye anafuatia kufanya maamuzi ya kufanya sabu. Leo ameanza benchi Fiston Mayele.
Kipindi cha pili dakika 77 anaingia. Kwako wewe, labda goli la Fiston Kalala Mayele, maana mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young African kama vile walishakuwa na imani kwamba mchezo huu utakuwa suluhu ama Singida anaweza akafikia katika hatua ya fainali. Kwako wewe goli la Fiston Kalala Mayele, kwako ulilipokea vipi?
Kwanza ukimzungumzia Nabi, ni kocha ambaye Tanzania sidhani utamfananisha na nani, kwa sababu anajiamini na sababu anayoifanya anatumia akili sana. Ushaelewa? Kwa sababu yake ambalo kwa kaifanya, kafanya sabu ambayo imemuingizia maslahi na anajua kabisa sabu inayoifanya akosei, na kweli hajakosea, tumepata matokeo.
Leo ushindi wa leo unaupa nafasi ya kuongeza motivation ama uhamasishaji katika mchezo wenu wa fainali dhidi ya USM Alger.
Yaani sisi tunapata hamasa na hamna timu ambayo tunasema tukaifikiria, kwa sababu Yanga ni bora sasa hivi. Hamna mtu yote asiyejua Yanga ni bora na Yanga inafanya vizuri nje na ndani pia. Na kweli leo tumepata matokeo, tunashukuru Mungu. Tunafika sehemu ambayo tunahitaji.
Fainali kati ya Azam dhidi ya Dar es Salaam Young African, kwako we kwanza, huu mchezo kwanza unautazama kwa jicho la ngapi? Utakuwa mchezo wa aina gani?
Mchezo lazima utakuwa mkali kwa sababu kila mtu anataka kitu. Kila mtu anataka kitu. Kwa hiyo mchezo lazima utakuwa mkali, lakini sisi tunawahitaji Azam. Kwa sababu Azam nikiangalia hamna wa kumzuia pale. Yaani Yanga hawawezi wakamshindwa Azam hata kidogo, kwa sababu tumeshapitia kwa timu kubwa kuliko ni ya timu ya Azam. Kutokana na ukiangalia sasa hivi kuna kitu ambacho tunachokihitaji. Kwa mimi siwezi nikasema mengi sana, tunasubiria kwanza mpira ukishafika uwanjani.
Issa Ndala kiungo wa Azam pamoja na James Akaminko ni miongoni mwa viungo ambavyo wanasifiwa kwa hivi sasa, wanakuwa bora zaidi. Unadhani viungo hawa wawili kuna kiungo yote wa kwenda kuwazuia hawa Akaminko na Issa Ndala kwenye kikosi cha Yanga?
Yanga tunajiamini kuanzia mwanzo mpaka mbele. Na ulinzi tunao kwa sababu Yanga wameshazuia watu ambao walikuwa na malengo yao wakubwa zaidi kuliko Azam. Kwa hiyo sitaki kuisemea sana. Sisi tunataka tusubirie tufike uwanjani kwanza. Na sisi wenyewe wana Yanga, yani wananchi, tuna hamasa ya kukutana na Azam kama walivyokuwa wanataka wao.
Shukrani bwana.
Asante sana. Kutokana na ukiangalia sasa hivi kuna kitu ambacho tunachokihitaji. Kwa mimi siwezi nikasema mengi sana, tunasubiria kwanza mpira ukishafika uwanjani.
Issa Ndala kiungo wa Azam pamoja na James Akaminko ni miongoni mwa viungo ambavyo wanasifiwa kwa hivi sasa, wanakuwa bora zaidi. Unadhani viungo hawa wawili kuna kiungo yote wa kwenda kuwazuia hawa Akaminko na Issa Ndala kwenye kikosi cha Yanga?
Yanga tunajiamini kuanzia mwanzo mpaka mbele. Na ulinzi tunao kwa sababu Yanga wameshazuia watu ambao walikuwa na malengo yao wakubwa zaidi kuliko Azam. Kwa hiyo sitaki kuisemea sana. Sisi tunataka tusubirie tufike uwanjani kwanza. Na sisi wenyewe wana Yanga, yani wananchi, tuna hamasa ya kukutana na Azam kama walivyokuwa wanataka wao.
Shukrani bwana.
Asante sana.